Mheshimiwa Profesa Patrick Alois, jiandae Mheshimiwa Venant Daudi Protas, jiandae Mheshimiwa Gezebuke.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kukushukuru kwa kunipa fursa kuchangia katika hoja hii ambayo iko mbele yako, na nianze moja kwa moja kwa kumpongeza shemeji yangu Waziri Dr. Lameck Mwigulu Nchemba kwa wasilisho zuri alilofanya kuwasilisha utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo na ile bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niipongeze sana serikali yangu ya CCM inayoongozwa na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza vyema sana ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali yetu inatekeleza miradi mingi sana katika majimbo yetu yote, serikali ya awamu ya sita. Na vile vile pamoja na miradi inayotekelezwa katika majimbo yote, serikali inatekeleza miradi ya mikakati ambayo ni miradi mikubwa, ikiwepo ile ya reli ya SGR, mradi wa Julius Nyerere, daraja la Busisi na miradi mingine mikubwa. Kwa hiyo tunaipongeza serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sitakuwa na shukurani kama sitasema asante kwa kidogo ambacho serikali imetupatia katika jimbo langu la Moshi Vijijini. Naishukuru sana serikali kwa sababu tumepata miradi ya kutosha kusema ukweli. Kuna daraja la pale Rau, rais wetu alikuja akalizindua, ambalo liligharimu shilingi milioni 910. Kuna mradi wa maji wa Telamande, waziri mkuu alikuja akauzindua, uligharimu shilingi milioni 905. Kuna ujenzi wa madarasa 53 ya mradi wa Uviko ambayo yamegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 60. Kuna mradi wa maji wa mradi wa Uviko pia katika kata za Kimochi na Mabogini ambazo ni bilioni 1. Kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tumeshapata shilingi milioni 500. Zahanati ya Uru Kusini ambayo tumeshapata shilingi milioni 500. Ukarabati wa barabara 7 kwa kiwango cha Moram ambapo tumepata shilingi 1.5 bilioni. Tunaishukuru sana serikali. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kutokana na utaalamu wangu mimi nitachangia kwenye sekta ya kilimo, na nianze kwa kumpongeza sana waziri wetu, serikali yetu kwa kupandisha bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mpaka shilingi bilioni 954, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 308. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa pesa hizi ambazo zimepelekwa Wizara ya Kilimo, nina hakika zinakwenda kuhudumia wakulima ambao ni karibia asilimia 65 na wataenda kunufaika vizuri sana. Na ushauri wangu kwenye hili ni kwamba nitaongelea kilimo cha kahawa, kilimo cha mboga mboga na nafaka na mikunde kama muda utabaki. Mheshimiwa Naibu Spika, kahawa tunaiita ni dhahabu ya kijani. Na bei ya kahawa ya Arabica kwenye soko la dunia sasa hivi ni dola 4.2 na ile ya Robusta ni dola 2. Na mwaka ulioishia wa fedha ni kwamba kule Moshi wakulima walipata mpaka shilingi 7,000 kwa kilo moja, na leo asubuhi George alisema kule Bukoba wakulima walipata shilingi 3,000. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa zao la kahawa hapa nchini kwa ujumla umeongezeka kutoka tani 60,651 mpaka tani 73,027, ikiwa ni ongezeko la asilimia 20.4. Na ongezeko hili kwa mwaka huu ulioishia, data za TRA zinasema kwamba nchi yetu mwaka 2021 ulipata kiasi cha pesa dola milioni 155, ikiwa ni zao la pili kutoka kwenye inazalishwa kwenye mikoa mingi hapa nchini. Inazalishwa Kilimanjaro, Kagera, Arusha, Ruvuma, Mbeya, Mara, Songwe na Kigoma. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na umuhimu wa kahawa katika uchumi wa nchi yetu, tumeshaona ni zao la pili ambalo linaliingizia taifa letu pesa nyingi, lakini kuna changamoto ambazo zipo na ningependa tuzijadili hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo yote haya yanayozalisha kahawa, changamoto yao kubwa ni upatikanaji wa maji ya kumwagilia ili wakulima waweze kuvuna kwa wingi. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Na changamoto ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni miche bora, na changamoto ya tatu ni pembejeo. Kama wenzetu wa korosho na tumbaku wanavyopata pembejeo, wakulima wa kahawa walikuwa hawapati pembejeo, na hii ilisababisha tusiende vizuri sana. Kwa hiyo naishauri serikali, zile pesa za umwagiliaji ambazo zimetoka, naishauri serikali tuwekeze kwenye mifereji ya asili ili tuwafikishie wakulima maji, na wakishapata maji watazalisha Kahawa nyingi na tutapatia taifa letu pesa za kutosha za kigeni. Changamoto ya pili ni miche. Kuna ile miche milioni 20 ambayo Mheshimiwa Waziri Bashe amesema kwamba anategemea kuinani kwenye bajeti hii. Tunaomba miche na pembejeo wapelekewe wakulima ili tuweze kushiriki kikamilifu katika uzalishaji wa kahawa. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu wa pili ni kwenye zao la mboga mboga. Mboga mboga ni zao la thamani sana, na sekta hii ikiandaliwa vizuri, kama tutapanga vizuri, tukiwa na mikakati ya kutosha, tukiwapa vijana kazi ya kutuzalishia mboga mboga, nina uhakika kama taifa tutawatoa vijana na taifa litapata pesa nyingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka uliopita, mwaka ulioishia 2021, sekta ya mboga mboga iliingizia nchi yetu dola za Kimarekani milioni 373. Na mwaka huu tunategemea mboga mboga zitaingiza dola milioni 750, na kufikia 2030 mboga mboga tunategemea zitaliingizia taifa dola milioni 2. Sasa Mheshimiwa Spika, niombe, ukienda kwenye maeneo kama mji wa Karatu, ule mji umejengwa pale kutokana na zao la vitunguu. Karatu tunaiona leo imetokana na zao la vitunguu. Kwa hiyo tukiwekeza, tukiwapa vijana kazi ya kuzalisha mboga mboga, tukiwawekea miundombinu ya kutosha, kwanza tuwaandae wawe kwenye vikundi, wakishakuwa kwenye vikundi tuwahamasishe wazalishe mboga mboga kwa wingi, ili zile ndege ambazo tumenunua ziweze kupeleka nje na kuliingizia taifa pesa za kigeni. Na tukiboresha huduma za ugani kwa hawa vijana ambao tutakuwa tumewaandaa, tunaweza tukaanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo pamoja na kupeleka mboga mboga nje na viwanda vidogo vidogo tutaliingizia taifa letu pesa za kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu wa mwisho ni kwenye nafaka na mikunde. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania yetu hii inajitosheleza kwa chakula, na mwaka wa 2021 nafaka na mikunde uzalishaji uliongezeka kutoka tani milioni 18 toka tani 18,196,733 hadi tani 18,665 na 65. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio haya ya uzalishaji mzuri wa nafaka ulitokana na uwepo wa mvua ya kutosha. Lakini mwaka huu kama tunavyojua wote, Mheshimiwa Naibu Spika, mvua ni kidogo sana na huenda tukapata matatizo na tukawa na uhaba wa nafaka na chakula. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Waziri wa Kilimo na kwa serikali kwa ujumla wake, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba zile skimu mpya ambazo tunazianzisha sasa hivi zilenge mikoa ambayo ina maji mengi ya kutosha, ili tusije tukaanzisha skimu ambazo kwenye maeneo ambayo hakutakuwa na maji na hazitakuwa sustainable. Kwa hiyo tunaweza tukapata hasara. Kwa hiyo mchango wangu ni kwamba skimu hizi ziweke kwenye maeneo ambayo yana maji ya kutosha ili hii miradi iwe endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante Profesa.